Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari.
Mara baada ya chakula hapa tulipo, tutaelekea sehemu ambapo tulipigia picha za kumbukumbu kwa ajili ya kuondoka na magari yenu ambayo yataandaliwa katika sehemu hiyo.
Mimi na nyinyi tumekuwa pamoja kwenye wizara zote ambazo nimefanya kazi. Waandishi wa habari nawashukuru sana, mmekuwa mkiniunga mkono, mmekuwa mkiunga mkono jitihada za serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, mara baada ya kukamilisha ratiba hapa katika sehemu ya chakula, tuelekee pale tulipopiga picha za kumbukumbu ambapo tutayakuta magari yetu yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuondoka.
Kama mnavyojua leo hii tumeapishwa mawaziri na manaibu mawaziri. Niseme ninayo furaha kubwa sana kuja kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Katika hili nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna alivyomgusa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, akaendelea kuniamini na kunituma katika majukumu ya kuwatumikia Watanzania. Nimwahidi Mheshimiwa Rais wetu kwamba sitamwangusha. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inawagusa Watanzania wote, wasanii, wanamichezo, wapenda utamaduni na sanaa mbalimbali. Kwa hiyo nina deni kubwa sana la kuhakikisha ninashirikiana na wadau wote katika kuhakikisha ndoto za rais wetu kupitia wizara hii za kuwahudumia wasanii, wanamichezo, wana utamaduni wa Tanzania zinafika. Ndoto za rais wetu ni kuhakikisha sekta hii, tasnia ya habari, utamaduni, sanaa na michezo inatoa fursa kwa wadau. Kwa hiyo mimi kazi yangu kama waziri ni kushirikiana na nyinyi wanahabari pamoja na wadau wa tasnia hii kuhakikisha tunatengeneza fursa nyingi kupitia tasnia hizi nilizozitaja. Kwa hiyo ni kiufupi, kama alivyosema mkurugenzi wa habari, leo ni siku ya kwanza tumeapishwa, lakini kama mnavyojua kwenye hapa kazi tu lazima tuanze na spidi na lazima tuanze vizuri. Kwa kipindi ambacho nilikuwa nasubiri kuapishwa, kwa mfano kuna sera ya michezo. Sera ya michezo tunayo, lakini haina mpango mkakati wa kuitekeleza. Kwa hiyo kupitia kwenu, maana Mheshimiwa Rais katika awamu hii ya serikali ya awamu ya tano, awamu ya pili, tunatakiwa tuende kwa spidi kuliko hata awamu ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuagiza Katibu Mkuu pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kabla ya mwezi huu mwishoni, tuhakikishe tuna mpango mkakati wa kutekeleza sera ya michezo. Hata pale wakati tunaapishwa, umeona Mheshimiwa Rais ndoto yake ni kuona timu zetu za kitaifa, na kwa sababu hizi timu zetu ni nembo ya taifa, zinafanya vizuri. Sasa tutafanyaje vizuri kama tuna sera ya michezo ambayo haina mpango mkakati wa kuitekeleza? Kwa hiyo pa kuanzia, moja ya vitu ambavyo tutasukuma kwa kasi ni kuhakikisha sera hii ya michezo inakuwa na mpango mkakati, ili tunapoanza mwaka 2021 basi tunaanza kutekeleza sera ambayo ina mpango mkakati. Na katika hili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameridhia tuanze kutenga fedha kwa ajili ya kusaidia timu za taifa. Na katika hili niombe vyama vya michezo tushirikiane, kwa sababu nia ya serikali ni kusaidia timu zetu za taifa zifanye vizuri. Halikadhalika nia za vyama hivi vya michezo, nia yao na malengo yao ni kuona timu zetu za taifa zinafanya vizuri. Sasa kwa vile tuna malengo sawa, basi mimi rai yangu kwa vyama vya michezo tushirikiane na serikali kuhakikisha timu zetu za taifa zinafanya vizuri, zinaipa heshima nchi yetu.